Kwa hiyo nilivyokuwa na check hiyo mechi, nilivyoona yale magoli yamefungwa, sikushangaa sana kwa sababu ndo level zetu Simba tu.
Lakini yule sasa ndo profesa wa mpira wa Tanzania, ndo yule Chama.
Kikubwa ni kitu cha kawaida, tunafanyaga vizuri nini. Kwa hiyo ni furaha yani nilionayo yani haiwezi kufananishwa na kitu chochote yani.
Wale wanatikisa tikisa manyonyo ya nini? Mtoto wa kiume unabidi ugangamae kweli, saluti saluti. Lakini wanatikisa tikisa manyonyo hivi, mtoto wa kiume anapeka kifua mbele hivi kama binti.
Sisi wenyewe Yanga Afrika tumefurahi kufungwa na EF. Yaani kwanza mjue. Yaani ile pale imekuwa kama half time. Hii kuanzia 1 mpaka 50.
Mwa Yanga.
Tunapiga stop, afu tunaendelea na shughuli nyingine. Yaani hilo ndo Yanga Afrika.
Yanga mwa.
Sio sisi wenyewe tunawaza, tulikuwa tunawaza kaka.
Kama Mandonga Yanga. Kama anavyosema hatujakataa. Tukikupiga kama tumekupiga na ukijilegeza tunakuua.
Tunakuua.
Eh?
Tunakuua.
Tukikupiga kama tumekupiga na ukijilegeza tunakuua.
Tunakuua.
Kariakoo, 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 Kariakoo. Oya, chap tondoke, chap tondoke. Yes, of course, baada ya mechi nzito ya Simba pamoja na Costa, nimekutana na mmoja kati ya shabiki wa Simba, nadhani atakwenda kujitambulisha anaitwa nani. Brother, kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa James Eliudi na Solo aka Diama Boy.
Mwanangu, mbona kama hauna vibe leo? Mmeshinda ujue.
Magoli tuliofunga bwana, kuna goli offside tulioibiwa lile, tukaambiwa offside ile ya Sako, kwa hiyo pale sijaelewa.
Hujaelewa nini hapo kaka?
Pale haikuwa offside ile, refa kazingua tu.
Refa amezingua?
Miaisho tu, ile haikuwa offside ile.
Unahisi ya kwamba labda refa anawapendelea Coast?
Sio kupendelea, lakini macho yake tu ameangalia vibaya. Ila kizuri zaidi nimeondoka na ushindi wa mabao 3 tu, ana fly tu hivyo.
Labda tuanze sana lile goli la kwanza. Goli la kwanza nani alifunga?
Naye aliona wapi zilipo nyavu. Chama na Phiri waliomba,
Goli la kwanza imefungwa na Moses Phiri akimchafua jamaa moja kilala chini kama vile kwa kitandani, nyavu pale zikatikisika. Mapema tu.
Kwanza baada ya ushindi wa goli la kwanza ulijisikiaje wewe kama shabiki?
Yaani ile goli ilivyofungwa nimejisikia vizuri, yani kama vile yani sijui nisemeje, yani kama niko nchi fulani hivi, yani mbali tu, mbali, yani nimejisikia vizuri sana.
Labda twende sasa kwenye swala zima la goli la pili, mlivyotikisa goli la pili na la tatu. Niambie kwanza we ulikuwa wapi? Ulikuwa unacheki mechi ukiwa wapi kwanza?
anakodoa macho Moses Phiri.
Nilikuwa Kilonga Wima hapa kwa majuto hapa. Kwa hiyo nilivyokuwa na check hiyo mechi, nilivyoona yale magoli yamefungwa, sikushangaa sana kwa sababu ndo level zetu Simba tucheze na watoto hao huko. Hizo timu ndogo ndogo tunajua kufungwa na Simba ni kitu cha kawaida. Hatukushangaa sana. Kitu cha kawaida tu.
Sasa una nini la kuweka kwenye timu ya Simba? Unahisi Simba iongeze nini ili iweze kuendelea kuchukua ubingwa zaidi?
Simba cha kuongeza pale takiwa waongeze mbele kwa ushambuliaji pale maseka kwa kufunga, watuongezee mtu mmoja tu, mtu mbadi kama Manzoki tu ndo wanayohitajika. Vinginevyo tuko vizuri tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Venance Mkucho aka Koboko.
Mbona kama wewe sio shabiki wa Simba?
Mimi kawaida yangu kwa sababu
Mbona huna vibe? Mimi nimeshazoea watu wa Simba mna vibe.
kila siku sisi tunakula nyama, kwa hiyo tushazoea nyama.
Eh?
Tushazoea nyama.
Coast leo kaliwa nyama.
Kawaida yake Coast kuliwa na sisi.
Lakini mmewezaje kumshinda akiwa nyumbani Simba?
Simba hachagui kiwanja cha kumfunga mtu. Yeyote atakayesogea mbele sisi tunamfunga. Hatuchagui sisi.
Magoli kwanza, magoli niambie kwanza, wakati mnatikisa la kwanza, la pili na la tatu, ulikuwa unaicheki mechi ukiwa wapi?
Nilikuwa kibanda umiza hapo cha Majuto, si unajua.
Niambie kwanza ulijisikiaje kwanza mlivyotikisa la kwanza, la pili na la tatu?
Yaani cha kwanza ule mpira alivyoshika Chama nikajua hili ni goli. Hata niliwaambia mashabiki wa Yanga nikamwambia yule amegusa mpira basi hiyo ni goli. Wakasema kwa nini? Nikamwambia Chama anafanya kitu ambacho kipo kwenye dunia nyingine. Hafananishwi na mchezaji yote. Kwa hiyo alivyopiga pasi kwa Phiri inaonekana kaeka mpira pembeni akaweka goli pale Phiri. Kwa hiyo ni kawaida. Mtu Chama akigusa mpira unajua kabisa hapa kuna goli. Mtu labda yeye mwenyewe akose tu forward, lakini ndio hivyo. Goli ilikuwa vibe nzuri na Chama alitoa assist nzuri. Kwa hiyo ni hivyo, kawaida Simba kufunga. Tulikuwa tunategemea hicho kitu kitatokea.
Unahisi Simba inatakiwa ifanye nini ili iendelee kuchukua ubingwa zaidi na zaidi?
Kuna mabadiliko ambayo yanatakiwa kiuhalisia, kama shabiki naongea ukweli kwamba kuna mabadiliko yanatakiwa yafanyike. Kwa mfano kwenye sehemu ya kiungo takiwa ongezeke walau kiungo mshambuliaji na mkabaji. Afu upande wa forward pale tukipata forward ambaye kidogo naye mfananisho, unajua Phiri sio goal getter halisi. Na tukimpata mbadala mwingine ambaye anaweza kastiki pale mbadala wa John Bocco inakuwa vizuri zaidi. Unajua ili pasi za Chama zile ziendelee kuwa assist nyingi. So unajua Chama master. Yule ni profesa wa mpira Tanzania. Yule dokta tunamwachia yeye udokta. Sasa yule ni
Profesa wa mpira Tanzania.
yule ni profesa. Huyo wewe vitu vyenyewe vinaonekana.
Kwa nini unasema hivyo?
Yule anaishi katika dunia yake mwenyewe.
Vitu vyenyewe vinaonekana, vitu wanavyofanya vinaeleweka. Kwa hiyo yule ni profesa. Huyu dokta aendelee na udokta, lakini yule sasa ndo profesa wa mpira wa Tanzania, ndo yule Chama. Akili yake, ana akili kubwa ambayo hata mimi mwenyewe muda mwingine huwa nashangaa huyu mtu ni binadamu wa kawaida au tumeletewa Iniesta. Unaweza ukasema labda Iniesta amezaliwa Tanzania kwa ghafla tu wakati kashastaafu. Ndio Chama vitu ambavyo anavifanya pale. Unajua?
Labda kwa kumalizia malizia sasa, una nini la kuambia wana Simba? Labda ushauri chochote, maoni?
Mimi nataka kuambia wana Simba kwamba mpira una matokeo matatu. Unaona kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ikitokea timu imesuluhu tunaendelea kuisupport, imefungwa ndio hivyo unaendelea kuisupport. Lakini sio malengo. Malengo yetu ni kushinda mechi na kuchukua nini ubingwa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo na
Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Baraka Daudi kutoka pande za Matui, ila kwa hapa nipo Dar es Salaam. Napiga piga kazi nini.
Kwanza shabiki wa Simba, hebu nataka uelezee kwanza leo mlivyotikisa tatu ulijisikiaje kwanza?
Yaani nilijisikia vizuri sana maana ndo kawaida yetu, lakini kilikuwa ni kitu cha kawaida, tunafanyaga vizuri nini. Kwa hiyo ni furaha yani nilionayo yani haiwezi kufananishwa na kitu chochote yani. Wamenifurahisha Simba, nazidi kuwa support na mashabiki wenzangu, tuzidi kuipa moyo timu yetu tufike mbali.
Mashabiki wa Yanga waga wanatetema. Hivi Simba nyewe mnafanyaga nini?
Simba sisi huaga hatuna hivyo. Sisi hatunaga mbwembwe nyingi ila tunaonyesha vitendo tu. Hatunaga pigo kama hizo, lakini tukikutana na watu ambao hawaeleweki tunawakalisha tu.
Simba nyewe hamtetemi.
Yaani hatutetemi mwanangu, nyama sana yani da.
Nyewe mnashangilia kwa kufanyaje sasa Simba?
Yaani kila mchezaji ana ushangiliaji wake yani, sawa.
Wale hapo watetemi watikisa manyonyo.
Kuna
Unajua
Wanafanyaje kaka? Hem tumsikilize.
kuruka ruka hivi kama mdada unatikisa manyonyo sasa nini? Mtu unakaa kiume kabisa hivi saruti. Sasa wewe unatikisa tikisa manyonyo kama mtoto wa kike bwana. Mtu tunaweza tukayafuata sisi tukayanyonya manyonyo ya, unajua? Wale yale wanatikisa tikisa manyonyo ya nini sasa? Mtoto wa kiume unabidi ugangamae kweli saruti saruti. Lakini wewe unatikisa tikisa manyonyo hivi mtoto wa kiume unapeleka kifua mbele hivi kama binti, kama binti, eh? Kama wanakuwa kama binti hata kigoli.
wanasikia bro?
Unajua mtoto wa kike akishakuwa kigoli kifua kinakuwa kwa mbele hivi. Sasa nini? Mtoto wa kiume unabidi ugangamae hivi saruti. Sasa Yanga wanatikisa tikisa manyonyo hivi kama mtoto wa kike anatafuta mwanaume bwana, mambo gani?
Hem tumalizie kwanza na kijana hapa. Sasa una nini la kuambia wana Simba wanakuangalia right now?
Kwa mimi kama mimi ni support sana Simba na naipenda sana, ila kuna vitu vya kubadilisha, kuna wachezaji mmoja mmoja yani wa kubadilisha yani. Kwa mfano kuna Boko, kuna wachezaji wapo tu wengi ila sio sana wa kubadilisha. Kwa hiyo napenda viongozi wetu yani da wafanye vizuri sana yani ile kitu yani waichukulie uchunguzi yani. Vipo vitu vya kubadilisha, ila lakini si Simba mara kwanza tuliteteleka sana, lakini tulitumia uzoefu wa nani wa ukubwa wa timu. Lakini mara kwanza da nikasema tunaenda wapi huku, lakini ilivyonyoka kila kitu kinaenda vizuri. Tukifanya vitu ambavyo kama hivyo hapo, tukibadilisha badilisha nini, kila kitu kitakaa sawa.
Yanga wanajiita unbeaten. Wewe una nini la kuweka hapo?
Yanga wanajiita hivyo. Hayo ni maneno tu, lakini mkali anaonekana siku zote. Kwa hiyo unaweza ukapiga maneno mengi, lakini pointi kazi hilo. Sisi muda wote yani da sawa tu tunasawazisha makosa.
Labda una nini la kuweka kako kwanza kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Paul Chazi Ngolongo.
Longolongo?
Ngolongo, Ngolongo.
Ngolongo. Okay, labda una nini sasa la kuambia wana Simba leo? Tumeona mmeshinda kwa goli 3.
Leo tumeshinda kwa ushindi mzuri tu, goli 3 kambani na clean sheet juu. Magoli kwa mazuri, ila kwa performance inavyoonekana inabidi tuongeze vitu katika wachezaji. Kwa mfano nani midfielder pale akiwepo Chama, asipokuwepo Chama pengo lake inaonekana. Kwa hiyo pale anatakiwa mbadala wa Chama awepo. Hivyo yani, na mbele striker nini aongezeke striker mwingine, itakuwa fresh zaidi.
Wewe ni nini kaka?
Hata na mimi da Young African bro.
Da Young Africans, wazee wa kutetema.
Kama kawaida, kama upepo.
Waonyeshe kwanza mnavotetema.
Kama upepo.
Waonyeshe mnavotetema.
Wewe angalia, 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 angalia. Angalia, angalia. Angalia, angalia, atarusha maziwa. Unaona maziwa? Unaona?
Hii maziwa chest. Hii chest bro.
Kaka, mbona unasema kwamba nyinyi mnarusha maziwa sijui mabinti sijui wazee
Mtoto wa kiume unapeleka peleka hivi nini?
Unatikisa chest.
Unatakiwa upige hii saruti. Sasa mtoto wa kiume unapeleka peleka hivi.
Unapiga sauti na pensi. Huyu ana nidhamu huyu.
Ana nidhamu.
Unaweza kupiga sauti na pensi? Sema ushoko napi?
Pensi, watu wanapiga
Unaona wewe unapiga Sauti na pensi hivi ushawahi kuona?
Pensi unapiga saluti.
Sema. Nakuuliza ushawahi kuona?
Mimi sijawahi kuona.
Ah, muulize.
Sasa kama hujawahi kuona kaone kwa Moses Phiri.
Kaka, yani
Kaangalie kwa Moses Phiri anapopiga saluti.
Ngoja kwanza. Sawa, hajawahi kuona mtu anapiga sauti na pensi.
Eh.
Na mtoto wa kiume atikisa manyonyo, wewe ushawahi kuona?
Kuna kutikisa manyonyo na kutikisa chesti.
Hiyo ni manyonyo. Wewe mtoto wa kiume unapeleka kifua hivi.
Ah.
Hivi kweli jamani?
Sasa Maele anafanya hivi. Eh.
Alafu mtu anapeleka hivi kifua hivi. Kweli jamani? Mtoto wa kiume unapiga saruti bwana.
Watoto wadogo unawafundisha nini?
Hiyo.
Watoto wadogo.
Wewe
Kaka unawaambia nini Simba?
Ah, hawasumbui. Hawasumbui.
Hana la kutuambia juzi kati amepigwa.
Walichofanya leo Simba, hii mechi ya leo, sawa, kwa sisi tuliosoma elimu yetu kubwa, hii tunaita trabu na trat. Na mambo yaliyofanya leo.
Trabu ndio hii mechi ya leo.
Na trat. Hii ya leo kati ya Simba na Coastal Union. Yaani kwa sisi tuliosoma wenye elimu zetu kabisa, ni degree zetu tatu. Hii mechi ya leo ni trabu na trat.
Una maana gani ukisema trabu na trati?
Ni hivyo hivyo. Mtafute wakina nani? Mtafute
Kaka Simba umeelewa hapo?
huyu
Na trati.
Sema.
unajua hawa na stress na unbeaten ulivyoangushwa na Ihefu, ana stress. Wewe unamwona hata anavyoongea na stress fulani hivi. Hataki kuielezea ile trouble stress fulani na msiba.
Kama kachanganyikiwa fulani hivi.
Wewe unamwona? Alafu huyu alikuwa bonge.
Kaka wewe ni mzima kweli?
Na stress gani?
Huyu alikuwa bonge unajua. Huyu alikuwa bonge, unamuona mwembamba.
EF mwanangu
Alikuwa bonge, alikuwa kama jamaa, alikuwa na kitambi kama jamaa.
Amekonda sasa hivi. Alikuwa na kitambi kama mshikaji.
Hawa wameshinda lakini hawana furaha. Kesho Dar es Salaam Yanga Afrika, timu pendwa duniani na Afrika kwa ujumla, kesho kuanzia saa 8 ina sherehe mpaka saa 1 za usiku. Sisi wenyewe Yanga Afrika tumefurahi kufungwa na EF. Yaani kwanza mjue. Yaani ile pale imekuwa kama half time. Sawa, half time. Tumepata half time, tunaendelea na shughuli zetu. Tunaanza na prison. Hawa ndugu zetu wameshinda leo lakini hawana furaha. Angalia nyuso zao zimeandika 111 bado zipo. Sisi tuko fresh. Tunaanza kesho namba 1, namba 2, sasa hivi hatuachii mpaka 60. 60 tunakula break, tunaendelea tena tunamtafuta mtu wa kutufunga. Sasa yeye kama anaweza aje atibue. Yeye aje atibue.
Ngoja nikuibie ila kisirisiri usije ukaitangaza. Hawa jamaa walienda na keki yao imeandikwa unbeaten ya 50. Wakaenda nayo Ihefu kule. Baada ya pale wakaificha kwenye begi ya jamaa. Yaani Engineer Yesu mwenyewe akabaki yani haelewi. Wakaificha wakaenda kuilia kabatini sijui wapi huko. Hawa jamaa ndo walifanya unbeaten ya 50.
Wewe ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi?
Unbeaten ya 50 waliandikwa.
Wewe ulisikia wapi?
Wakaondoka na keki.
Wewe ulisikia wapi?
Huyu picha tuone.
Wewe ulisikia wapi?
Kuna picha hadi
Wewe ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi?
alichukua huyu.
Wewe ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi? Eti mwandishi, wewe ulisikia wapi?
Unbeaten ya 50 wakakimbia na keki ile.
Wanalazimisha furaha, wanalazimisha furaha. Yaani wameshinda leo magoli ya kukubaliana, wameshinda kama unavyoona. Mmoja anaruka kushoto, mwingine anaruka kulia. Wamekubaliana magoli yao.
Wewe mchezaji professional, kuna mtu kwenye box ngumi.
Lakini leo hawana furaha bwana.
Kweli ukubaliane na mtu akuchukue vile.
Umeelewa? Wewe nenda kidogo kidogo. Na sasa hivi tutakuja hapa na TV hapa. Kesho tunakuja na TV, tuna play, tunaangalia jamani magoli ya halali sio ya halali. Mtu mzima kabisa, Kapombe yule, ashikwe vile adondoke na afya yake mkubwa. Na afya yake kama makumenge kwa kimbaumbau kama hiki sawa.
Mwambie mpira sio bondia, mpira sio bondia bro.
Lakini
mpira ni akili bro.
hawa
Alafu na kingine nini?
Mpira akili kama ya chama, akili haswa kama ya chama.
Ile mechi ilivyochezwa, ile mechi ilivyochezwa.
Hilo ndo mpira. Wewe unataka ucheze mpira kama Mwakinyo sijui au Kiduku mnapigana ngumi.
akili ya makubaliano, ile ni akili ya makubaliano. Akili ya makubaliano. Kaka usicheze na fedha. Kipindi cha pili pale umeenda kuulizana, ndugu zangu shilingi ngapi? Wakakubaliana ndugu wale. Sawa, mapato na matumizi.
Haya basi, hayo ya kwako tu hayo.
Issue ile pale mapato na matumizi. Kesho nakualika kwenye sherehe
Unaweza kumtukana mzazi wako?
Hayo ya kwako sisi.
ya Dar es Salaam Yanga Afrika, timu pendwa kabisa duniani, na ndo tunaanza kesho kaka.
Asante.
Hii kuanzia 1 mpaka 50.
Mwa Yanga.
Tunapiga stopu afu tunaendelea na shughuli nyingine. Yaani hilo ndo Yanga Afrika.
Yanga mwa.
Sio sisi wenyewe tunawaza, tulikuwa tunawaza kaka.
Unamwona?
Hao wachezaji au maroboti?
Unamwona huyo? Huyu alikuwa bonge kama huyu na huyu alikuwa bonge zaidi kakonda baada ya unbeaten kuvunjwa.
Wewe kelele. Sikiliza wewe. Sikiliza, babako anaongea.
Kapungua.
Babako anaongea wa mpira Tanzania. Tulikuwa tunapiga mahesabu. Hawa ni maroboti au wachezaji? Yaani sisi wenyewe Yanga Afrika tunapiga mahesabu. Hawa maroboti au wachezaji? Ndugu yangu tukakubaliana. Ndugu wafungwe Yanga. Tuangalie, tuwakague. Sababu watu wote walikuwa waamini hawa ni wachezaji maroboti. Shehe, kesho tunaanza upya. Upya kesho.
Huyu anakwambia eti wakakubaliana wafungwe. Wewe unaweza kukubali mtoto mdogo akuvue chupi hivi?
Tumekubaliana.
Akuvue bukta yako ubaki uchi, utakubali mtoto mdogo?
Hayo.
Kama mwanangu anavua.
Tumeenda Simba, matajiri Simba, tumeenda, tumemgea jamaa, tumemwambia bwana tuachie. Wewe ni mke wetu wa siku zote, tuachie. Oh, mimi sitaki na Irinda. Kaenda Azam, oh mimi na Irinda. Kaenda kumgea teja kule. Yule si teja yule, polini mla viazi kule. Kavunja bika yenyewe. Mla viazi polini kaja hivi kwa we
Kweli hayo Simba?
Nakwambia hivi.
matajiri wote Mo, angalia Mo, Bakhresa wote kaanyima. Kaenda kumgea mlima viazi na mpunga huko. Basi wewe kweli jamani kweli. Halali hiyo eh?
Wameshinda furaha yao wanaitafuta kwa Yanga. Wameshinda furaha wana wanaitafuta kwa Yanga. Sio kesho tumeanza.
Tunaanza ya kwanza, tunapiga ya pili, tunapiga ya 50, tuna pause.
Ya 50 nini?
Sawa? Tunapiga mpaka 50, tunafanyaje? Tuna pause.
Unbeaten ishaisha.
Tumeanza upya. Tunaanza kesho.
Hamna, huyu bado ana mawazo
Wewe inaanza upya toka lini unbeaten
Kaka,
ya kitu.
ianze upya wewe?
sikiliza. Hawa wanakuja kesho wa prison wametoka wapi? Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Elewa kaka.
Mmefungwa, mmeishia kwa kufungwa. Kwa hiyo mechi unaona sasa kauli yake. Mechi ijayo si mmeishia kwa kufungwa.
Wewe vipi?
Hii mechi inakuja kesho tena wanafungwa.
Maana yake kufungwa, kufungwa, kushinda. Si ndio hivyo au hujui?
Wewe basi hapa tupokuweka.
Kupata kukosa, si ndio?
Toka lini?
Mkubwa, kupata kukosa, kukosa kupata.
Ndio maisha yalivyo, kuna kupata na kukosa.
Ndio maisha yalivyo.
Huu unashindwa kuelewa hicho kitu. Kupata na kukosa, hivyo vyote lazima uvijue.
Unaona sasa wameanza kujipanga mapema kimaneno.
Maana yake unamaanisha unaenda kufunga mechi ya 50 kwa
Ili kesho ukiwatafuta hapa bwana, wao wamefungwa watakwambia kesho.
Na mimi kesho nipo hapa.
Watakwambia si tulisema jana hawa hapa.
Aka.
Ndio maana nakwambia kuna kupata na kukosa.
Kaka. Unasikia?
Ili kesho ukiwatafuta watakwambia si nilikwambia jana mimi. Si nilikwambia, wanajitetea.
Yanga ni kama mandonga tu. Maneno kama
Yanga ni kama
kama mandonga tu.
mandonga tu, hamna chochote.
Hamna.
Ile mechi ilivyo
Nikwambia ni kweli Yanga ni kama mandonga kweli ndugu yangu, sawa? Tukikupiga
Na Mandonga huyo huyo, Mandonga huyo ana kauli yake mpya. Hiyo kauli tunatumia sisi Yanga kuanzia leo hii.
Yanga sasa ni kweli kama mandonga, baba nimepatia lile.
Sawa, sawa. Sisi kama Mandonga Yanga. Kama anavyosema hatujakataa. Tukikupiga kama tumekupiga na ukijilegeza tunakuua.
Tunakuua. Tunakuua.
Tukikupiga kama tumekupiga na ukijilegeza tunakuua.
Tunakuua. Yanga Afrika.
Hamna ngumi ndoigo la nini? Hiyo tumeishia pale tulipofungwa kwenye unbeaten yetu ipo haribika.
Ndio hii imeishia kule.
Sasa tunavyoanza upya, tukikupiga kama tumekupiga na ukijilegeza tunakuua.
Tunakuua.
Kaka, tukutane kesho.
Waje huko.
Watakukimbia kesho.
sawa.
Wewe wakali watakukimbia kesho. Umeona mtu atakukimbia.
Lazima akimbia Mike.
Natakiwa uwai na hiyo maiki kwa sababu unaisha mapema tu wanakimbia.
Kesho nipo hapa.
Maki wote wana baridi. Hawaelewi ambacho wamekiona hapa. Kipindi cha kwanza wametupigia makofi, kelele nyingi.
Watakukimbia wale.
Wamekufa, wameanza kutuona kama sisi tumepewa mechi sijui za mabahasha sijui. Sisi hatununui mechi.
Alafu na yeye wana hela, wamekataa mabasha kule, wanalima mpunga nini, wamekataa.
Mpira unachezwa.
Ile mechi ilivyoisha, yule jamaa alikuwa ameandika barua sijui ya kujiua, nikasema wewe bro, hayo kujiua sio poa, maisha yanaendelea. Ule ni mpira tu. Tunagongea mlango, yani afungui, alikuwa amejioverdose, alikuwa amejioverdose kishenzi, yani madawa kama yote, lakini nashukuru yani amekunywa vidonge vya kuzidi ili afe.
Alikula madawa.
Pale pressure zilikuwa zote. Baada ya kufungwa na EF watu walikuwa hawaelewi hapa, walikuwa wanakunywa soda za nani hizo Coca-Cola, wanakunywa ovyo ovyo.
Tukamwambia
Pressure ziko juu. Watu wanataka kufa hapa, wanakunywa za baridi hapa.
huo ni mpira tu mwanangu.
Hapo sasa hapa wanatembea, kesho njoo waone hapa utawaona.
Wewe wale uliwaona wale, wewe umewakalili wale. Kesho wanakukimbia.
Kesho wanakukimbia.
Kesho
Kesho mimi nipo hapa.
Kesho wanakukimbia.
wanakukimbia wale. Niamini mimi wanakukimbia. Wale wanakukimbia. Wanajua kabisa mechi ijayo hii ya kesho hamna wamepata suluhu.
Kesho tunaanza, mimi mapema niko hapa ujue.
Uhakika si kijiwe chetu hiki hapa. Kijiwe chetu hiki hapa. Kesho.
I say shukrani, shukrani.
Pamoja pamoja kaka.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa D Family Super King Mnyama.
Kaka.
Eh bwana, mimi naitwa Venance Mkucho aka Koboko, ndio jina maarufu hapa.
Kaka hapa.
James aka Diamaboy.
Limeisha hilo.
Kariakoo, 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 Kariakoo.
Oya, chap tondoke, chap tondoke.